Bwana Yesu apewe sifa, jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ewe mzawa na mkazi wa taifa hili la Tanzania, hata ambaye aliye nje ya taifa hili la Tanzania. Nina neno nawe siku ya leo, majira kama haya na nyakati kama hizi, juu ya somo ambalo leo nataka nikujuze au nikutaarifu, ni unabii wa Bwana kuachilia upanga wa mvua ya El Nino. Kwa hiyo tunaona ni unabii wa Bwana kuachilia upanga wa mvua ya El Nino. Katika kile kitabu kitakatifu, tuone katika kile kitabu kitakatifu cha Ezekieli 33, kama vile neno la Bwana lilivyoweza kumjia Yona mwana wa Amitai, kadhalika nami ndivyo neno la Bwana lilivyoweza kunijia majira kama haya na nyakati kama hizi. Hebu tuone katika kile kitabu cha Ezekieli 33 na ule mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia kusema, na wewe ambaye ni mzawa wa taifa hili la Tanzania, hata ambaye wewe ni nje ya taifa hili la Tanzania. Ule mstari wa pili, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao. Kwa watu wa nchi hiyo watakapomtoa kumchukua mmoja wao kati yao amfanye kuwa mlinzi. Mstari wa tatu, ikiwa huyo aliyefanywa kuwa mlinzi sasa, katika kile kitabu cha Ezekieli 33 na ule mstari wa tatu, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apige tarumbeta na kuwaonya watu. Hivyo nimekuja ili nipige tarumbeta hili kwa kutoa maneno haya kwa kupitia mitandao hii ya kijamii, ili kuthibitisha na kuwapa taarifa juu ya upanga wa mvua ya El Nino itakaokuja kufurika juu ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Katika ule mstari tuone Ezekieli 33 na ule mstari wa 4. Basi mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Kwa hiyo hivyo nimekuja kukujuza na kupiga na kupaza sauti hii kama vile Yona mwana wa Amitai alivyopaza sauti katika mji wa Ninawi, na Ninawi wakasikia na wakatubu na kuacha dhambi zao. Hivyo nami nimekuja kupiga sauti na tarumbeta kwa kupitia mitandao ya kijamii, nikikujuza ya kwamba upo upanga wa mvua ya El Nino itakaonyesha. Na mvua hii Bwana anasema nije nikupazie sauti ili ujue nini kikupasacho kukitenda wewe uliyeweza kutega sikio lako wakati kama huu na muda kama huu. Kwa maana ukisikia sauti na ukaendelea na maovu yako na upanga huu ukakupata, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Ule mstari wa 5, alisikia sauti ya tarumbeta, Ezekieli 33 na ile aya ya 5. Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake, lakini kama angalionywa angalijiokoa roho yake. Hivyo maonyo haya ni sababu ya dhambi na kiburi cha wanadamu kilichokithiri. Ndio maana Mungu akasema wanaidharau hiyo fimbo niliyoituma juu yao, ya korona, ya upanga wa njaa, ya upanga wa wanyama wakali. Hivyo Mungu akasema nitaleta upanga mwingine juu yao ili wajue ya kwamba mimi Mungu naishi kwa sababu ya kiburi na uovu wa wanadamu. Mstari wa 6, bali mlinzi akiona upanga unakuja kama apigi tarumbeta. Hivyo mlinzi yeyote ambaye unamweka katika geti lako, unatazamia chochote kile anachokiona, lazima akuarifu, akujuze juu ya upanga au uvamizi unaotaka kuvamia nyumba yako. Na mimi leo nimekuja ili nikujuze juu ya upanga ambao mlinzi yeyote unayemweka hata katika geti lako ili akulindie, yeye ndio wa kwanza kuona jambo linalotaka kutukia nje, ili aliye ndani ajiweke salama kwa sababu ya taarifa ya mlinzi yule. Hivyo andiko hili linasema Katika Ezekieli 33 mstari wa 6, bali mlinzi akiona upanga unakuja kama apigi tarumbeta, wala watu hawaonywi, na upanga ukaja ukamuondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Kwa hiyo damu yako haitahitajika juu yangu, kwa maana nimekuja kukuarifu yajayo, ili ubadilishe namna na mtazamo unaoenenda hivi sasa, wewe uliye kama mzao wa taifa lile la Tanzania, na wewe uliye mwenyeji wa taifa lile la Tanzania, hata wewe ambaye uliyeko nje ya taifa hili la Tanzania, maana yote yatawapata jamii. Ezekieli.